Kumbuka bibi alinikabidhi vitu, jembe pamoja na mkufu. Jembe ndio lile natumia, hivi mkufu nimeweka wapi? Ila nina imani utakuwa ndani. Inabidi nianze kuutumia na ule mkufu kama ninavyotumia jembe. Inawezekana kuna vitu vikubwa sana katika ile mkufu na ile jembe, sababu sisi vijana hatupendi sana kutumia vitu vya kulisi, ila katika hili ngoja nijaribu. Inawezekana ikawa na faida kwa upande wangu. Ila lazima nifanye kitu, wanakijiji wote waone kweli kijiji chao kimepata mkulima, na mkulima aliye bora asiyetetereka na chochote. Nitafute leo na si leo leo hii nikautafute mkufu tena sasa hivi ikiwezekana, maana sio kawaida. Kwani utafute sasa hivi. Na imani nilibeba vitu vyote nilivyokabidhiwa na bibi. Jembe nimebeba, mkufu nimebeba. Itakuwa nimeuweka wapi? Kwenye begi, maana kwenye begi mwe sijakagua kabisa. Naamini kwenye begi utakuwepo. Ngoja niwahi shamba kwanza nirudi haraka haraka. Nende nikautafute.
Kijana, naona upo.
Naam kiongozi. Nipo, habari yako?
Salama kabisa, naona miti.
Nikushukuru kwanza. Nikushukuru sana. Ushauri wako ulionipa ile siku. Sasa hivi ndo naufanyia kazi. Kwa sababu nilipanda mbegu zangu mara ya kwanza, ila nilivyoenda shambani nikakuta zimefukuliwa fukuliwa.
Sawa sawa.
Sikujua ni wadudu au ni nani. Ila sikujali. Kwa sababu mimi mkulima na nimekuja kwa ajili ya kulima. Ikabidi niagizie mbegu zingine. Nimepanda kama miche 15 hivi katika shamba langu.
Sawa sawa.
Namshukuru Mungu ile miche imetoka.
Kwa hiyo unaniambia kwamba miche imetoka.
Yaani namshukuru sana Mungu, imetoka kabisa. Na hapa nikwambie tu, nishachomeka miti na hii inaenda kufunga kwa juu, imradi tu ili mimea ipate nafasi ya kuzunguka vizuri.
Sawa sawa. Kijana uko vizuri sana. Wewe huku hujaja kulala. Umekuja huku kwa ajili ya kulima.
Yaani napita kwenye plani yako ile ile ulionielekeza. Naamini yani nikiendelea kushirikiana na wewe nitajifunza mengi sana kupitia wewe na nitakuwa mkulima mkubwa sana katika hiki.
Sawa sawa.
Ila nilikuwa na hai, naomba niende nikamalizie kazi zangu niwahi kurudi nyumbani mapema.
Basi ngoja nikuache, naona unawahi shambani.
Ngoja nikaitafute. Nahisi itakuwa kwenye begi.
Yaani huyu mpaka leo hii anasema kwamba amepanda miche. Kwani Kingui anafanya kazi gani? Yeye anapita, anakuja kabisa ananiambia kwamba anapita na plani yako, napita na plani yako. Nimemind. Sasa Kingui anatakiwa nione naye. Anamwachaje huyu?
Kipata na. Sasa shida iko na maana gani mkiweka huko?
Sasa hichi ndo nini? Zikawa hela za zamani huko. Nikarupia hapa. Hata kinafunguliwaje? Sasa nikafungua hapa, kumbe kitu chenyewe hata kifai. Ila ngoja nijaribu. Naamini bibi yangu aweza akanipa kitu ambacho si kizuri kwangu. Kama kuna mkufu kweli. Au ndo aliniambia tu maneno ya wazee. Najaribu. Sio nafungulia wapi? Lakini nafunguka.
Oya, mimi ndo tajiri.
Kobelo, njoo nikwambie kitu kimoja.
Naambia
Unajua hapa wanapiga kelele wote, lakini wewe ukishafanya mambo yako unawalewesha.
Utaona mambo hapa.
umeona?
Subiri nikwambie kitu kimoja Kobelo.
Mwenye pesa huyu.
Nuna kama
Ninune. Mimi hapa siwezi kutoka na mimi ndo bosi.
Kama hapo na kusumbui.
Alafu mimi nikisema nikodishe shamba langu hapa ana kinywe kinywe.
kunywa kwanza, kunywa kwanza, kunywa. Kula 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 kula.
Ongeza kunywa. Mtu na pesa zake.
Mama njoo. Naomba kwangu kufunga.
Wewe
Wewe mimi naye nicheze hapo nione.
Mawazao.
kando la
Namshangaa.
Nicheze nione
Utadondoka Kobelo bosi, ukidondoka wewe.
Oh, kata miuno kata mimina hizo hongo mimina mama mimina mimina mimina
mama, weka pombe,
Asante bosi wangu leo.
oh mimina oh mimi niondoke wapi?
weka pombe za
Ni kweli wewe. Kufu kweli. Sasa mbona haitaki? Oh. Bibi aliichukuaje vile? Kwani mfanya kama alifanyia yeye tu. Itatoka? Ah, inasogea. Kweli. Ah, si. Kama mzuri au kuvaa. Kuvaa.
Mimina wanangu mimineni.
Wewe watu wanywe, watu wanywe.
wale umeuza kiwanja, umeuza shamba.
Oya, mimi nina shamba moja hilo la mtoto kautaka. Kuna mlambo mmoja huko.
Sasa kabla kusumbua wewe.
Ngoja nikuhadisie basi.
Haya,
Nina shamba langu hilo, nikimkodishia mtu lazima afe.
Ala.
Nikishakodisha tu afe.
hiyo balaa, hiyo balaa, hiyo balaa, hiyo balaa, hiyo balaa.
Na mimi nalipa 50,000.
Sasa kwa hiyo alafu na ndugu zangu wachawi wameweka mizuku kule kwenye hilo shamba, ndio maana nikikodisha nyinyi mnalewa.
Nisikie sasa. Ni kunywa. Wata. Awai.
Nao
Jana na majana umekuja Kobelo.
Sikiliza,
jamani,
Nimeona. Wewe tunywe.
mimi na wewe mama wewe ukana oya
Kobelo. Ukiondoka wewe utashindwa kunywa.
nakojoa nakojoa kidogo.
Utashindwa kunywa.
Ondoka wewe.
Oh.
Narudi, ngoja kwanza na bosi wangu au ndugu yangu anaweza tayari kasha dukula dukula watu. Wapumbavu, mimi ndo mjanja, mama Muza silipi. Unataka kutania Kobelo. Mimi na hiyo pombe mimi na Karistia mama yangu we. Mama wewe nile kamna mama simbwari asino. Piku piku ni piku chini na chini pagu. Oh, mama Musa nitakulipa nini? Maisha yangu magumu. Oh, kudadadeki we mkulima waipa mkulima, mimi nakutimua kwa shamba yangu siku zote, haiwezekani. Mimi hapa una shamba kama lako kwako. Ndugu zangu wachawi wamekaa vibwengo vao kwenye shamba hilo, wewe unajifanya kwamba hutaki kutoka, hutaki kutoka. Tufanye poa, Kinguya kakushindwa, Zinja kakushindwa, Kobelo na kutimua uche wacha nimeshindwa kukutoka. Piku piku ni piku chini, ona chini pa mama Musa, nitakulipa nini? Maisha magumu, uchawi mjio, mchawi kijijini hapa.
Waje bwana. Usielewi. Au mbona itaki kile kikopo?
Taarifa,
Mkuu, nimemkuta lishangazi letu aliyokuwa na nyashi kubwa na mkulima mkuu. Ili swala mkuu wangu, nikasema itakuwa vibaya sana kuto kufikishia mkuu. Ni kweli dada, kazi hapo.
Kweli kabisa mkuu wangu, tumewakuta wamekumbatiana namna hii na mabusu wanapigana kabisa mkuu.
mmemkuta mshangazi na mkulima,
Ndiyo mkuu wangu.
mmefanya nini?
Tukaona itakuwa sio vizuri kufanya maamuzi bila kumwambia mkuu, kwa sababu ninapojijua mimi mkuu, naweza nikapiga kombola yangu pale nikachafua hali ya hewa. Nikasema sasa haitakuwa vizuri, acha kwanza nikampe taarifa mkuu wangu, kisha anipe maamuzi nijue nafanya nini.
Nyinyi mna akili nyinyi? Yaani unaona kabisa kitu kipo hakipo sawa na bado mnaendelea kuacha. Mna akili sawa sawa nyinyi?
Tumeshindwa kufanya chochote mkuu, imebidi tukufikishie kwanza taarifa mwenyewe, utupe maamuzi tufanye nini. Tumeogopa kumuumiza mshangazi wako mkuu.
Yule ni mali yangu, hapaswi kuguswa. Na huyu mkulima niliwapa kazi, imefikia wapi mpaka leo hii? Mpaka anakuja navuka mipaka,
Hamna mkuu wangu, ni makosa tu madogo madogo kwenye kazi yanayotokea mkuu, lakini sisi kazi tunafanya vizuri sana, ila sijui na anachomoka chomokaje tukiwa tunafanya ya kwetu. Sasa sijaelewa hapa katikati kuna nini na anazindiko gani huyu mtoto wa kufanya mpaka si chochote tunachokifanya kinakuwa kinakataliwa yani.
nawaona mpaka misukule wanatoka shambani wanaingia mitaani, na upo hujafanya chochote. Nimechukua misukule ipo shambani kwangu, ukitoka hapo ukaitazame.
Unachomaanisha mkuu ametoroka kule?
Lakini hili la mshangazi limeniuma, na upo tu, manyoya yamekukomaa kila sehemu ya mwili na hujafanya chochote kile.
Mnaona kama hainiumizi eh?
Hamna mkuu.
Na wewe Kinguya upo. Na kutegemea wewe, lakini unafanya mambo ya kijinga.
Unipe ruhusa nijue nikamfanyaje yule mtu. Awezekane awe anatutawala kwa staili hii. Shamba ajue kutuingilia. Huku tena kwenye nyashi letu azidi kutuingilia. Hivi unaona haki kweli dadangu hii?
Sio haki kabisa mkuu. Mkuu, naomba unipe ruhusa yako. Niende nikamake kabisa yule mkulima. Haiwezekani akakuingilia kwenye nyashi lako yule mkuu.
Popote atakapoonekana mkulima, shusha kipigo. Sio mnakaa kaa tu hapa mnapoteza poteza muda. Hebu tuondoke. Huyu Walda. Mtoto nampenda kinoma. Walda. Shika basi.
Hem, toa takataka yako. Yaani umeacha kufuga nyuki upate asali, unapanda panda maua yako je kuletea mimi. Wewe umeona hilo ua mimi naendana nalo?
Wewe unalidharau hili kwa sababu nimelitoa hapa tu. Kwa sababu nimelitoa hapa. Lakini mbona siku hizi umebadilika sana? Kwa sababu unatuma Kinguya na watuma baadhi ya wanakijiji wengine waje wakuite, lakini sikuoni. Umebadilika sana, shida nini?
Hivi wewe hujaacha tu kunifuatilia?
Sasa naachaje wakati na unajua kabisa mimi nakupenda. Mtoto mzuri kama wewe mimi nakuachaje?
Hivi wewe una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Au unatafuta kunifia tu hapa mimi nikafungwe?
Hamna, sio hivyo.
Kwanza na iko kishipa chako hicho unataka kunifia mimi ha? Tafuta zawadi zingine, sio hayo maua yako hayo machafu machafu. Sawa baba.
Kwa hiyo sasa hivi ndio umeamua kunibadilikia hivi.
Huu mwanzo.
Sawa.
Ngoma ndo kwanza bado mbichi.
Unacholingia iko mimi nakijua. Sawa. Mimi najua wewe unatoka na mkulima. Ndio maana unanitia salau. Sasa namvunja miguu ya mkulima wako. Alafu tuone unalingia nini.